Habari gani Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mbunge wa viti maalum Esther Bulaya akizungumza siku ya leo Jumatatu Februari 24 mwaka 2025 kupitia kipindi cha Power Breakfast cha kituo cha habari cha Clouds FM. Aliongea hivi: mimi bado ninaongea lugha ile ile ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na bado ninaongea lugha ya demokrasia. Sasa suala la wanachama au kutokuwa mwanachama ni la maamuzi ya vikao. Sasa kwa jambo hili tutaenda kuongea kwenye vikao, au kwa sababu sisi tulienda mahakamani na kudai wanachama ni ishara ya kukipenda chama chako bayana, au kwani si kuna vyama vingi vingine? Mimi ni mwanachama na nakipenda hiki chama na nataka wanachama. Nikaenda mahakamani na mahakamani mtu unaenda ukiona haki ipo mahali kwingine. Mahakama ikatoa hukumu kwamba huwa hawa hawakufukuzwa kihalali. Kwa hiyo mahakama ikaamuru baraza kuu liwasikilize tena. Bado baraza kuu alikitishwa, huku ndiko tutaongea bayana. Hayo ni maneno ambayo Bulaya ameweza kuzungumza siku ya leo, ambapo alikuwa amefanyiwa mahojiano katika kipindi cha Clouds cha Power Breakfast. Watu wamekuwa na maoni mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Wa kwanza namuona hapa anaitwa Kitingi 2021 anasema, namshauri mwenyekiti mpya Tundu Antipas Lissu, hawa watu tuwaite kwenye kikao tuwasikilize na watuambie waliendaje bungeni, kisha tuwasamehe, tuanze upya, maana ubaya haurithiwi. Kwa kipindi hiki tunawahitaji wapiganaji wetu muhimu watambue na wawe tayari kuitetea no reform no election. Hakimu anasema maswali, mlifikaje bungeni? Nani alisaini barua za wanachama kuidhinisha mkaapishwe? Nani alitoa Nusrat Hanje gerezani akapelekwa mahakamani kuapishwa? Joshi anasema kati ya interview ya Masudi Kipanya ni leo mfano akwambie yeye bado ni mwanachama wa Chadema wakati mahakama ilishasema uamuzi wa kamati kuu uko sahihi, alafu anawaambia walishinda mahakamani, sio ni Chadema halali, ila waandishi wa Bongo ni ametukana, siwezi kusoma. London Town anasema ulifikaje bungeni na barua yako alisaini nani? Simple tu. Malwa Waitala anasema cha muhimu ni kujenga chama. Esther na wengine wenye moyo warudishwe mapambanoni yaendelee. Adui namba moja sio COVID-19 ni CCM. Dr. Kalipo anasema okay, wewe unapenda Chadema ila sasa shida Chadema haikupendi, so kafie mbele. Joseph anasema mtu mjinga pekee anaweza kukubali awasaliti kurudi na kupokelewa tena, lakini awe within 5 years wamekula kodi za wananchi bure kwa kinga ya mkono wa CCM. Leo hii kirahisi tu warudi Chadema. I say it would be a big mistake, maana watakuja kama planted spy wa CCM. Francisco William anasema ni kweli Bulaya anapenda Chadema na mshauri afuate utaratibu wa kurudi, aseme hadharani ili kuwaje, halafu asamehewe. Kitingi 2021 anasema ameongea vizuri hapo, kama mtu vile. Jimmy anasema tapeli. Filipo anasema fakti. Bunda Icon anasema Bunda inakuhitaji, welcome back Esther Bulaya. Samson Martin anasema wasaliti wanajua adhabu huwaga ni nini pindi unapowageuka wenzio. Cleophas anasema pandikizi ametumwa COVID wote, wametuma COVID wote wameenda system. Kwa nini yeye alijifanya anataka kubaki? Jimmy Luhende anasema Naendelea kumsikiliza dada Esther, anao uwezo sana. Esther ameongea kwa makini sana. No future without a forgiveness anasema mahakama gani hiyo? Unatoa haki, inatoa haki wapi? Closed anasema utuambie sasa hiyo fomu aliwapa nani na alisaini nani? Mufti anasema hivi kuna bunge ambaye ajajenga da? Joseph Kivungo anasema wabinafsi wauaji wanaangalia maslahi yao na matumbo yao, mama zao tu. Labda hiki chama kiwe ni genge la wahuni ndio watarudi, lakini kwa watu walio timamu hawa ni wa kupigwa mawe tu. Big Boy anasema hawa hawatarudi, watakuwa moles na ndio watakaokuwa wakitumika kuihujumu Chadema. Busokelo anasema ni kweli kabisa, vikao viwasikilize. Tagitiza anasema Tundu Lissu hawa wote wasipoteze, tusiwapoteze, mtoto kashanyia kidole tusikikate. Sindaru anasema tunawapenda sana, busara itumike kuwarejesha chamani, chama ni watu. Joseph Kivugo anasema ametukana, siwezi kusoma. George Haule anasema Chadema dada ni yetu. Walitaka viti maalum wachukue akina nani? Kwani nyinyi sio wanadamu? Na chama ni wanachama, na mropokaji Lissu, Heche, Elienda na kadhalika sio chama. Walitaka wampe Rose Mayemba ambaye alikuwa analia hapa juzi juzi. Aha. Lakini pia Nyama Mkale anasema Esther Bulaya ni kweli bado anapenda chama, ila Halima Mdee yupo akashakengeuka, anakashifu hadi viongozi wa chama. Makuru Robert anasema kama ambavyo uchaguzi ulikuwa mubashara siku ya hearing yenu, pia hatungependa iwe mubashara kabisa. Kalipe anasema mimi nampongeza Esther Bulaya kwa kauli yake bungeni kumpongeza ushindi wa Tundu Antipas Lissu. Leo ameweka wazi mapenzi kwa Chadema. Njile Isim anasema chama gani wanataka kurudi? Planet B anasema mbona hamuulizi maswali magumu, nani aliwaruhusu kwenda bungeni bila idhini ya chama? Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoa katika mtandao wa Twitter alipokuwa anahojiwa katika kipindi cha Breakfast ambacho kinaruka pale Clouds FM. Lakini kama wana KOA TV una maoni gani kuhusiana na hichi ambacho Esther Bulaya ameomba kikao cha kamati kuu kitakapokaliwa aweze kurudi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Jina langu ni D wa KOA TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa.